Kwa nini tumekuwa mabakhili sana sisi Waislamu? Kuna mtu katika historia ya vitabu anaitwa Madir, M-A-D-I-R, Madir. Jamaa alikuwa bakhili namba moja duniani, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Mpaka kuna siku walimtegeshea shimo, ule ubaili wake ule unataka kama vile kumkomoa, akatumbukia mazima mazima kwenye shimo. Kutoka wezi, wakaja watu wengine, mmefanya vibaya bwana, ubakhili wa kwake, atakutana na Mola wake. Akamfuata kwenye nani shimo, akanampa mkono. Si kawaida mtu akitumbukia kwenye shimo si unampa mkono jamani, huwezi kumpa mguu, atakuvuta mazima mazima. Kampa mkono, shehe. Panda. Madir kaweka mikono nyuma. Bwana Madir, nipe mkono, mimi sina hela bwana. Iba wewe kweli chuma rafiki yangu. Du. Mimi sikuombi hela na kuokoa kwenye shimo. Madir, kamata mkono. Anakataa mkono. Anaona mkono wote wa kunyosha ni mzinga tu. Watu mfanyeje huyu? Wakamtupia kamba. Anasema kamba anashika. Kashika kamba, wamemvuta, wamtoa nje. Sasa kuna Madiri wangapi sie?
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.